Waziri, kama kawaida, Umeushuhudia mchezo wa leo kati ya KMC na Ihefu, mechi ulionaje?
Oh, fresh vipi? Naam. Mechi nzuri kwa sababu tokea tunafanya mazoezi mwalimu alikuwa anataka tupate pointi 3. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutafuta pointi 3 na so far tumepambana na tumezipata. Na mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili zilijiandaa, lakini sisi tulijiandaa zaidi, ndio maana tumepata matokeo.
Okay, mara mwisho wakati mashabiki wanakuona ulikuwa unaitumikia Dodoma Jiji, lakini kwa msimu huu watu bado hawajakuona. Waziri, kipi kinaendelea na kwa nini hauonekani ukiwa unacheza na timu yako?
Tumetoka ligi inaisha, nilikuwa Dodoma na nimejiunga KMC. Kwa hiyo kila kitu ni mipango na subra huwa siku zote ndo nzuri, na tunasubiri, wao waendelee kusubiri, wataniona kwa sababu kulikuwa na matatizo tu hapa mawili matatu, na tunashukuru Mungu yameisha. Kwa hiyo mechi zijazo mashabiki zangu wataniona.
Unaweza kuwathibitisha kwamba uko fiti kwa kiasi gani kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Asilimia mia, asilimia mia kushirikiana na wachezaji. Sisi tunataka timu tuipeleke sehemu ambayo watu wengi hawataamini, katika nafasi 4 za juu, na tutaamini tukipambana, kushirikiana na wachezaji wote, jambo hilo litafanikiwa.
Okay, haujaanza kuitumikia timu yako, lakini katika misimu ambayo ilikuwa imepita Waziri haukosekani kwenye orodha ya wafungaji. Pengine msimu huu kwa upande wako mipango yako iko vipi?
Mipango ni ile ile, striker kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo ukifunga watu wana count, na mwisho wa siku tutajua idadi ya magoli uliopata, na tufunge magoli ya kuwasaidia timu. Ya, sio tunafunga tu, lakini ukifunga ukisaidia timu basi mwisho wa siku nao unapata credit zaidi. Yeah.
Okay, uko na mshambuliaji mwingine pale Mateo Anton ambaye tayari kwa ndani ya KMC anaongoza idadi ya mabao. Mkikaa kama wachezaji eneo la ushambuliaji, mnazungumza nini au malengo yenu yanafanana kwa kiasi gani?
Kwangu mimi nina furaha kwa sababu napenda kuona wachezaji wengi wa Kitanzania wanafanya vizuri, especially tunamuona anaongoza Lusajo sasa hivi Mateo nafasi ya pili, ana magoli 4, mwenzie ana magoli 5 na wote ni Watanzania. Kwangu mimi inanipa matumaini kwamba sisi Watanzania tunaweza. Kwa hiyo muhimu tukipewa ile priority ya kama wazawa, basi tunaweza kufanya kitu kikubwa na watu tukafanya wonders katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo muhimu ni ushirikiano na kupeana support. Kwa hiyo unapomwombea mwenzako kitu kizuri, basi kizuri nacho kinakuja kwako. Kwa hiyo mimi naamini ushirikiano wetu unaweza ukamfanya mtu akafanya jambo kubwa.
Okay, ukizungumzia masuala ya mchezaji mzawa kupata nafasi, unazungumzia nafasi ya wageni ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Sasa hivi katika vilabu vikubwa kuna wachezaji ambao wamefika idadi ile ya wachezaji 12 wa kigeni na tayari imeruhusiwa kucheza wachezaji wote 12 ndani ya mechi moja. Kwa nyinyi wa Tanzania wazawa, mnaichukulia vipi hiyo ambayo tayari imeshapitishwa na tayari inafanyika hiyo?
Ni ukubwa wa ligi, kupitisha wachezaji wazawa 12 kunafanya ligi yetu itangazwe, kuonekana kwamba ligi yetu inathamini wachezaji wanaotoka nje kuja hapa. Na muhimu ni kila anayekuja anakuja kufanya kazi, na sisi wazawa tunafanya kazi, lakini hii kwetu sisi haitupi sana motivation kwa sababu timu yetu ya taifa inakuwa ina drop, kwa sababu mwisho wa siku kuna taifa, sio klabu tu, kuna taifa. Wenzetu mataifa yao wanafanya vizuri, sisi taifa letu lina drop kwa sababu wachezaji wengi wa timu ya taifa wanakuwa hawana consistency kwenye timu na kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza ukacheza mechi leo, kesho unapumzika, unacheza leo, kesho unapumzika, jambo ambalo haliwezi likaisaidia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kwetu sisi waendelee tu, hata wakitaka 15, 20, tunawakaribisha. Yeah.
Okay, lakini kwa upande wa mashabiki huenda wakawa wanachukulia tofauti. Wanasema bwana, Watanzania wapambani, wachezaji wa Kitanzania wapambani, acha waje waoneshe ni namna gani wanapaswa kufanya. Nyinyi kama mchezaji mkisikia maneno ya namna hiyo, wao yanawakata kiasi gani?
Kwetu sisi hakuna jambo ambalo linatukatisha tamaa, kwa sababu mtu akisema hapambani, yeye ni maoni yake, na wanaona wanaopambana ni wachezaji ambao wanatoka nje, basi na hao wanaopambana kwenye mataifa yao pia wanawajua, au ndo wanakuja tu ile kwa sababu wengi wanaokuja hapa kwetu sisi wanakuja tunaona ni wachezaji wazuri, lakini kwao ni wachezaji wa kawaida. So muhimu wapo ambao wanakuja kutoka nje ni wazuri, tuna appreciate. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu ambacho kinanikatisha tamaa. Mshabiki akiniambia sipambani, Lakini mi naona nina focus. Unajua mwisho wa siku unatakiwa ujue nini unafanya na kwa wakati gani. So kila kitu kipo sawa.
Tayari umecheza timu kubwa ya aina hiyo na hukupata nafasi kubwa ya kuitumikia timu yako kama ambavyo nasema, lakini wachezaji wa kigeni pia walikuwa wanapata nafasi zaidi kuliko nafasi ya washambuliaji wazawa ambao walikuwa wanacheza. Unahisi kuondoka kwako Yanga una deni na mashabiki wa Yanga?
Kila kitu ni mipango. Hayo mengine sio tusiyasemee sana kwa sababu kila kitu ni mipango. Unaweza ukaenda sehemu lakini Mungu akawa haja bless zaidi. Kwa hiyo muhimu ni kuendeleza, kwa sababu mcheza mpira unatakiwa uwe na malengo, alafu mwisho wa siku ujue nini unafanya na uwe una focus katika kitu ambacho unakitaka. Kutokupata nafasi Yanga sio kama ndo mwisho wa kucheza mpira. Mpira unaendelea mpaka pale malengo yatakapotimia. Yeah.
Unatamani kurejea uthibitishe uwezo wako au uwafanyie kitu ambacho walitamani kufanyiwa wakati kipindi unaitumikia?
Inshallah kila kitu kinawezekana. Sio Yanga tu ila timu yoyote ambayo utapata nafasi ya kwenda basi utaenda kufanya kazi.
Okay, timu zetu za kimataifa tayari Geita Gold wametolewa. Simba, Yanga, Azam bado wanapambania taifa. Unazionaje timu na ushiriki wao kwa michuano ya kimataifa kwa msimu huu?
Ni kuendeleza kushiriki vyema na kupeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu so far vilabu ambavyo vipo katika mashindano ya kimataifa vimejiwekeza kwa 100% na ni watu ambao wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuige mazuri kutoka kwa wenzetu. Timu kama Al Ahly, Mamelodi ni watu ambao muda mrefu wamewekeza na muda mrefu wapo pamoja. Kwa hiyo kwao haiwasumbui sana. Kwa hiyo sisi tuige mazuri kutoka nje na tuzipe support timu zetu, kwa sababu ukiipa support Simba, Yanga, Azam unaipa support Tanzania. Yeah.
Okay, kwa mashabiki wa KMC na mashabiki wako kwa ujumla ambao wanatarajia makubwa kutoka kwa Waziri Junior msimu huu, unawaambia nini?
Waendelee kutusapoti na tupo, tutapambania timu yao na watupe hamasa na watupe sapoti kama wachezaji, especially mimi, tutakuwa pamoja na tutapambana kwa ajili ya kuisaidia timu yetu.
Okay, la kumalizia, ni kitu gani ambacho nakitamani zaidi msimu huu kwenye football kuliko kitu chochote?
Kuona mchezaji wa Kitanzania anapata tena tuzo ya ufungaji bora.
Okay, shukrani sana.
Asante.